Afisi yangu inaunga mkono taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kufanya kazi kwa pamoja. Hivyo napenda kutoa wito kwa taasisi zote ambazo zinaendana katika kufanya kazi na kutoa huduma za Zanzibar kama vile Zanzibar Maisha Bora Foundation kuwa na mahusiano ya moja kwa moja katika kuunga mkono na juhudi hizi ambazo faida yake inakwenda moja kwa moja kwa wananchi wetu. Maelekezo yangu kwa Wizara ya Afya, pamoja na kazi ambayo tunaendelea kuifanya, lakini kuhakikisha tunashirikiana na hasa baada ya ule utafiti wa kuona ni maeneo gani na maradhi gani ambayo yanajitokeza kwa wingi katika mikoa yetu yote mitano ya Zanzibar, ili baadaye maeneo hayo yaweze kuwa adopted na Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya tushirikiane na taasisi hii, hasa tukiangalia wakati wa upangaji wa bajeti zetu za serikali. Naamini jambo hili litasaidia sana kutoa urahisi kwa taasisi yetu, lakini na taasisi nyingine kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi. Pia nitoe wito kwa watendaji wetu na wa taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kutoa mashirikiano kwa taasisi hii na taasisi nyingine ambazo si taasisi za serikali, pamoja na wananchi kwa ujumla. Tuendelee kudumisha jambo hili ili kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu katika kuhakikisha shughuli muhimu kama hizi za kambi za matibabu zinafanikiwa kutekelezwa kwa ubora, umahiri na viwango vya hali ya juu ndani ya Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Kwa mara nyingine tena, naomba nitoe wito wa kuziendeleza kambi hizi kwa mzunguko wa angalau mara moja kwa mwaka kwa kila mkoa. Ni imani yangu kwa wananchi wetu wanaojitokeza kwa wingi katika kupata huduma hizi, wanaridhika sana na huduma zinazotolewa katika kambi hizi. Hivyo kuziendeleza kutatoa faraja kwao na kujenga imani zaidi kwa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation na kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwashukuru sana wananchi. Nilitaka kulisisitiza hili la kutembea pamoja, wafanyakazi wote, wananchi wote, viongozi wote wa vyama vyote vya siasa, tunawakaribisha kwenye matembezi. Afya haina chama, eh? Na ukiona pale wanakaa kwenye jukwaa wanapiga maneno, kama huna afya pale huwezi. Lazima uwe na afya. Wewe hata kama una chama chako chochote, almuradi chama chako kiwe kinadumisha amani, tunakukaribisha na sisi tutakupokea, na sisi wenyewe tutakuwepo wana mkoa wa Kusini. Niwahakikishie kwamba shughuli hii kwa kweli ni shughuli kubwa, naamini itatupa heshima sana. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Mariam na ndugu yangu afisa mtendaji na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, tupelekeni shukrani zetu kwa Mama Mariam. Tunamshukuru sana wana Kusini Pemba kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Naamini siku hiyo atakuja kujidhihirishia namna gani mkoa wa Kusini ulivyo na hamasa kubwa, lakini wananchi wanavyohimiza suala zima la afya. Hakuna shida, nami niwape moyo, niwahakikishie kwamba kila kitu kitaenda vizuri na tuko tayari kutoa mashirikiano kwa namna zote.